Kusikitisha ambapo ng'ombe 200 wadaiwa kupigwa risasi na kuuawa na maafisa wa polisi katika eneo la Kainuk mpakani mwa Pokot Magharibi na Turkana katika vita vikali na wezi wa mifugo. Tukio hili limewaacha wakazi na wasiwasi kuhusu usalama wao licha ya serikali kutoa hakikisho kuwa utulivu umerejeshwa. Viongozi wa kaunti hizi sasa wanalilia haki wakitaka serikali kuwafidia wote walioathiriwa.
Wahalifu ni wachache, lakini hii mambo ya kuamuka tu asubuhi moja na kusema mpige risasi ng'ombe, na labda umepiga ng'ombe ya mtu ambaye hana hatia, alikuwa anachunga ng'ombe yake. Katika enzi ya sasa, collective punishment haiko katika dunia hii, na tunasema wale wanasimamia haki ya binadamu kwamba hiyo muende muangalie kama njia ambaye Waziri Kindiki anafuata ni hii is to fail. Is to fail. He must learn the ropes of managing this situation. Otherwise, kama vile anaenda tunaona yeye akianguka kabisa. Huwezi enda kwa mambo ya administration, mambo ya amani ama mambo ya kuleta utulivu, unaenda tu na impulse yoyote. You cannot use impulse.
Ule sub county commander wa Turkana kama yeye ndio alihusika, yeye ndio ametuletea hasara na amefanya watu wetu wakuwe maskini zaidi. Na tunataka kusema kwamba hii Kindiki asikie, na tulisema siku moja Kindiki atakuja kuangua kwa hii kazi, kwa sababu hawezi weza hii kazi. Kumbe hii kazi ya sheria na hii ya usalama haiwezi shikana. So.
Because you want us to fight other communities ndio ukuje uchape sisi. We will not fall into that mtego yako ya kutaka sisi tupigane na watu wengine. Sisi naomba watu wetu wakae na amani. Naambia watu wetu wakae na amani. Na sisi naambia Mheshimiwa Kindiki, kama umeshindwa na mambo ya security, ambia Rais Ruto akutoe hapo akupeleke kwa agriculture, watoe mwingine wakuje security. It's true. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tunaongea kama viongozi wa Pokot, lakini hakuna mtu anasikia sisi.
Tukiachana na taharuki eneo la West Pokot.